Hivi karibuni tuliona serikali imetangaza safari za treni ya mchongoko itaanza tarehe 1, maanake kesho kutwa kutaanza safari za treni ya mchongoko kwa Dar es Salaam kwenda Dodoma katika reli ya SGR, ambapo safari za kila siku zitaongezeka kuwa 4 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam na 4 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na tayari hapa studioni tunao wageni ambao tutazungumza nao Messi kuhusiana na hili na tuwatambulishe kabisa ambao tutakuwa nao hapo. Kelvin Kimario, yeye ni meneja mradi wa ununuzi wa treni za mwendokasi. Karibu sana Kelvin.
Asante.
Na vile vile Sabina Stanley Msuya, yeye ni afisa biashara. Karibuni sana.
Asante.
Yani leo ni mwendo wa habari njema tu.
Mm.
Mwendo wa habari njema. Na kwanza tarehe 1 tutaanza kupiga zile mchongoko zile ambazo tumezoea kuziona Ulaya.
Yaani sasa hivi nikitaka kukata tiketi naulizia kwanza ni mchongoko au ni pembe nne.
Lakini zote zinakimbia mwendo kasi.
Ah, mi nataka kupanda mchongoko.
Kwa hiyo Tanzania yani kama Ulaya yani.
Eh.
Sasa kwa sababu hapa tunaye meneja mradi wa ununuzi wa hizi treni, atatuambia zimeshafika, kama zimefika nini kinaendelea, maandalizi yakoje mpaka sasa hivi, maanake tuna siku kadhaa tu kuanza safari zenyewe. Kelvin, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Kelvin Kimario, ni meneja mradi wa manunuzi wa hizi treni za mwendokasi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tunazo seti 6 zilizoko nchini Tanzania. Seti 2 zimeshamaliza majaribio, ndo tunazoenda kuziingiza kwenye operation, na hizi seti nyingine zilizobaki tunaendelea na majaribio yake. Tunatarajia ndani ya takriban kama miezi miwili ijayo zitakuwa nazo miwili mpaka mitatu, hizi zilizobaki nyingine 4 zitakuwa zimemaliza majaribio, nazo tutaziingiza kwenye operation zetu.
Kwa jumla hapo tutakuwa nazo.
Tutakuwa nazo 6 kwa zilizoko nchini, lakini tunavyozungumza pia ziko nyingine 2 zimeshawekwa kwenye maji tayari, ziko njiani zinakuja Tanzania, zinaletwa na kule tulikozinunua zimebaki nyingine 2 ambazo zinamaliziwa kuundwa kwa ajili ya kuwasilishwa nchini.
Sawa sawa. Na tuje kwako Sabina, tueleze sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kuanza kwa treni hizi, ruti zetu zitakuwaje sasa? Safari zitakuwaje, ratiba yake?
Hapo penyewe hapo.
Okay.
Na nijue kabisa ninavyokata tiketi ni mchongoko au pembe nne.
Okay. Tukianza tuna treni za aina mbili. Tukianza na treni ya mchongoko, safari yake tutaanza saa 2 kamili asubuhi kuelekea Dodoma na itafika Dodoma saa 5:15. Lakini vile vile tunazo safari nyingine za kuelekea Dodoma. Tunayo treni yetu ya Express ambayo inaondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri. Vile vile tunayo treni ya Ordinary ambayo inapita kila kituo kuanzia Dar es Salaam, Pugu, Ruvu na vituo vingine, yenyewe ambayo inaondoka saa 3:30 kuelekea Dodoma. Vile vile tunayo treni ya saa 12 na dakika 55 na yenyewe inatokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Lakini pia tunayo treni mahususi ambayo na yenyewe inaelekea Morogoro, yenyewe inatoka Dar es Salaam saa 10 kuelekea Morogoro. Kwa hiyo mpaka sasa tunazo ratiba za treni kwa siku tunazo 4. Kwa hiyo tunavyoenda kuanza tarehe 1 treni ya mchongoko, shirika linaenda kuongeza safari ya 5. Katika safari hizi 4 zitakuwa zinafika mpaka Dodoma na moja itakuwa inaishia Morogoro.
Labda unajua nyinyi wataalam zaidi, tofauti ya hizi za mchongoko na hizi nyingine ni ipi?
Labda ni ziko tofauti kubwa mbili. Tofauti kubwa ya kwanza ni spidi, ile ya mchongoko inakuwa ikienda kwa haraka zaidi kuliko ile ya kawaida.
Okay.
Na tofauti ya pili iko kwenye comfort. Ile ya mchongoko tunasema inakuwa comfortable zaidi, neno zuri la Kiswahili la kutumia.
Yeah, yani kunakuwa na utulivu, yani unakuwa una utulivu eh?
Inakuwa na utulivu zaidi, inakuwa iko comfortable zaidi kuliko ile nyingine. Hizo ndo tofauti kubwa mbili.
Yeah. Sawa sawa.
Na kwenu nyie masoko mmeweka tofauti ya nauli hapa?
Ndiyo, kuna tofauti ya nauli kwa sababu tukiangalia treni zetu hizi tumeshasema zina utofauti.
Yeah.
Kwa hiyo abiria atakayetumia treni yetu ya mchongoko tuna madaraja mawili. Daraja la kwanza ni daraja la Kifalme au kwa jina la Kiswahili linaitwa Royal. Nauli yake kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ni 150,000.
Aha.
Vile vile tuna daraja la biashara yenyewe nauli yake kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ni 120,000.
Aha. Yako mawili tu?
Kwa hiyo ndo
Treni yetu ya mchongoko ina madaraja mawili tu, daraja la Kifalme na daraja la biashara.
Sisi economy hakuna.
Kuna
Au economy tu tutapanda hizi nyingine.
ule msemo unasema kama umeshindwa kupanda business kwenye ndege, basi kamalizia hasira kwenye SGR.
Kwenye au kwenye treni. Na sasa unajua tulikuwa tunatumia 3 hours kwenda Dodoma, si ndio? Ni masaa ngapi? Masaa 3 mpaka 4.
Tulikuwa tunatumia mpaka 4 kasoro.
Kwa hizi za kawaida ambazo tumekuwa tukizitumia.
4 kasoro.
Lakini hii ya mchongoko maana yake itatumia muda gani kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma?
Tutatumia takribani masaa 3. Lakini pia sasa unajua tumekuwa tukitangaza siku zote kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tutakuwa tukitumia masaa 3.
Yeah.
Lakini kuna vitu bado tunaendelea kuviweka sawa kwenye miundombinu yetu.
Ndio.
Tunavyozidi kwenda mbele tutatumia muda mchache zaidi ya huo. Lakini kwa sasa hivi ile ya kawaida inatumia takribani masaa 4 kasoro, na hii ya mchongoko itaenda kutumia takribani masaa 3 labda na dakika 5 10, ikizidi sana 15.
Ndio. Okay.
Sawa sawa. Sabina, tueleze mnajivunia nini hadi sasa hivi katika mradi huu?
Okay, kwanza tunachojivunia, shirika la reli limejitahidi kuongeza huduma kwa abiria kwa sababu tumeona Watanzania wamekuwa na mwitikio mzuri sana kuhusu huduma zetu na wamekuwa na uhitaji mkubwa wa kuendelea kutumia huduma zetu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunaendelea kuwasafirisha abiria kwa wingi na tunaendelea kuboresha huduma zetu. Kama mwanzoni tulivyoanza tarehe 16 mwezi wa 4 ambapo ndo tulianza kutoa huduma za treni kwa SGR, tulianza na ruti moja ambayo ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka sasa tumeshafikisha ruti 5. Na kadri jinsi siku zinavyoendelea tunaendelea kuwahudumia Watanzania wengi. Na ni tunatamani kuendelea kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunatamani kwamba Watanzania wafike katika majukumu yao kwa wakati, uchumi wa Tanzania pia uongezeke kwa kiwango kikubwa, biashara ziweze kutanuka, kuwepo na mwingiliano kati ya mikoa na mikoa na maendeleo kwa ujumla katika taifa letu.
Yeah. Kwa mradi wenyewe utakuwa na treni ngapi za mchongoko na mpaka sasa hivi zimeshanunuliwa ngapi, na mpango ambao upo ni sasa huko mbeleni tuwe na treni ngapi? Kwa sababu tunafahamu kwamba mradi wa SGR bado uko under construction, utaunganisha pia na mikoa mingine na vipande vingine ambavyo vimebakia, utakwenda mpaka nchi jirani. Kwa hiyo mpango ukoje wa kuwa na hizi treni? Labda Kelvin, sababu wewe ndio uko kwenye manunuzi.
Kwa sasa hivi kuna vitendea kazi ambavyo tumenunua. Unajua hatufanyi biashara ya abiria tu, biashara kubwa ambayo tunatarajia tuingizie mapato na kukuza uchumi wetu pia kama nchi ni pamoja na kusafirisha mizigo. Tumenunua mabehewa ya mizigo 1430 yataanza kuingia nchini mwezi Disemba kama sijakosea. Tumenunua hizi treni za mwendokasi 10 kwa sasa hivi. Mpaka sasa kama nilivyoelezea pale awali zishafika 6 Tanzania, 2 ziko njiani, 2 nyingine zitawasili mpaka kufikia mwezi Disemba.
Ndio.
Zikichelewa sana itakuwa ni Januari. Hatutarajii zifike Januari, lakini tunatarajia mpaka Disemba zote hizo zimeingia Tanzania. Tushanunua vichwa 17. Tunaendelea bado na taratibu za manunuzi kuongeza vitendea kazi, na utajiuliza kwa nini tumenunua vichache. Mabehewa pia nilisahau. Mabehewa ya abiria tulinunua mabehewa 59 ambayo ndo haya tumekuwa tukiyatumia tangu tarehe 14 mwezi, ilikuwa ni mwezi Juni kama sijakosea, tulivyokuwa tumeanza operation. Tulinunua mabehewa ya abiria 59.
Sasa tulinunua vichache kwanza tukataka tuvione.
Yeah.
Unajua hichi kitu ni kipya kwetu. Lakini zaidi kwa sasa hivi tunaenda kukomea Dodoma. Lakini haimaanishi kwamba mradi wetu umeishia Dodoma. Tutaendelea na ujenzi unaendelea, sio tutaendelea. Unaendelea kati ya Dodoma mpaka Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma, na tunaenda mpaka Burundi.
Yes.
Sasa huku kote wakandarasi wako wanaendelea na ujenzi, na tunavyozidi kwenda mbele tutaendelea kununua.
Kabisa.
Ila kwa sasa hivi tunaangalia hivi tulivyonunua tuweze kuangalia kuna sehemu gani tumekosea ili tuweze kuboresha katika manunuzi yatakayofuata.
Kabisa.
Ndio.
Sawa sawa. Tukirejea kwako afisa biashara, tujuze sasa juu ya huduma ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hii treni ya mchongoko. Ulituambia pale nauli na madaraja, kama daraja
Kuna 120,000 alafu kuna 150,000.
huduma zake
Sasa nikishalipia nitakuwa napata huduma gani mle ndani?
tuhakikishiwe.
Sawa, kwanza shirika la reli linawahakikishia kwamba safari zetu tutaondoka kwa wakati kama ilivyopangwa, na vile vile huduma hii kama tulivyowaambia kwamba ni treni ambayo inaenda haraka, itatumia masaa 3 na dakika 15. Kwa hiyo tunawahakikishia uharaka na upatikanaji wa huduma hii. Vile vile utakavyotumia treni ya mchongoko, ndani ya treni kuna snacks au vitafunwa ambavyo vitatolewa bure kwa abiria wote watakaotumia treni hii. Vile vile comfortability. Tunaamini kwamba Watanzania wanataka kusafiri wakiwa katika sehemu ambayo iko comfortable, mtu ana uhakika kwamba yani atasafiri akiwa yani hana shida, amerelax.
Amerelax.
Ehe, kwa hiyo ndani ya treni hii abiria atakuwa amerelax, kwa sababu katika madaraja yetu haya mawili ambayo tunayo, katika daraja hilo la Kifalme siti zake ni 2 by 1. Kwa hiyo abiria watakuwa ni wachache na viti vyake vimetengenezwa katika hali ya
Kunyumbulika.
kunyumbulika, yani kurelax zaidi.
Na unaweza wakinani ukalala kidogo.
Abiria akiwa ndani ya treni anaweza akawa anazunguluka, anaangalia mbele, anaangalia nyuma. Kwa hiyo yani kiti kinazunguka.
Kiti kinazunguka kama kile cha bungeni.
Kwa hiyo kiko very comfortable. Abiria ataweza kuangalia mandhari nzuri, na ukiangalia njia yetu imepita katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo abiria ataenjoy safari yake kwa kuangalia kila pande mpaka ambapo atafika katika safari yake.
Mbona unacheka ndugu yangu, nawapigia chapue. Huyu aliposikia kuna snack tu alijua kuna massage hapo.
Ndo
Lakini ushaambiwa comfortable na kiti kinazunguka. Kwa hiyo
tufanye tujichange.
wewe sasa sio wa kujichanga bwana.
Tujichange hata roho tu.
Kwa hiyo sasa mna uhakika gani na pengine unajua kutokana na idadi hiyo, I mean, hiyo nauli, kiwango cha nauli, na tunafahamu kwamba mahitaji ni makubwa, lakini mahitaji haya abiria wengi ni wale ambao unakuta hali zao za kiuchumi ni za chini. Na sasa kwa viwango hivi 120,000, 150,000, mmelitazama vipi kibiashara, lakini pia katika namna ya huduma sasa, kwa maana ya kwamba mnawaangalia pia na wale ambao pengine uwezo wao wa kupata hiyo 120,000, 150,000 na wanatamani kupanda mchongoko.
Okay. Ni kweli abiria wengi wanatamani kupanda mchongoko, na katika kuzingatia hilo ndo maana shirika la reli lina aina mbalimbali za treni. Kwa mfano tunayo treni ambayo inaitwa Ordinary. Treni hii ya Ordinary yenyewe pia abiria yoyote, kwa sababu katika viwango vyake vya nauli kuelekea Dodoma nauli yake ni shilingi 31,000. Lakini pia tunayo treni ya Express kuelekea Dodoma ambayo yenyewe inasimama vituo vichache tu, Dar es Salaam, Morogoro, Kilosa mpaka Dodoma, nauli yake ni shilingi 40,000.
Yes.
Kwa hiyo kulingana na ruti ambazo tunazo, tunaamini kila Mtanzania ana uwezo wa kutumia huduma ya reli.
Kikubwa ufike Dodoma.
Kabisa. Lakini ufike comfortable ukiwa umerelax.
Sawa sawa. Bwana we, hatuna discount kwenye mchongoko good luck.
Mimi nitakuja kupanda.
Yaani anachotafuta ni asikie tu tuna discount ya mwisho wa mwaka.
Haina shida, nitapanda.
Asanteni sana kwa kutushirikisha hili kwa siku hii ya leo.
Yes.
Tunashukuru sana na tunatakieni kila la heri.
Asante.
Labda pia Kevin, ndugu yangu, labda kwa kumalizia, una lipi sasa la kuambia Watanzania wakati tunatarajia kuzianza safari hizi? Kumalizia.
Kikubwa nachoweza kusema ni Kwa kweli shukrani nyingi ziende kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu alipokea miradi hii na akakubali kuiendeleza na amekuwa siku zote mstari wa mbele, na hata tunapokuwa tuna mapendekezo ya manunuzi ya hivi vitendea kazi na kila kitu, amekuwa akifungua mikono na kupokea hivi vitu na kuweza kutupatia ushirikiano mpaka hapa tulipofikia leo hii, na tunaendelea kupata mashirikiano.
Naam. Basi tukutane kuanzia tarehe 1 kwenye mchongoko.
Hamna discount.
Kabisa kabisa. So sikuwa nasema maana zile treni za Ulaya mbona hatuziona? Haya sasa kuanzia tarehe 1 utaanza kuziona, na tunakamilisha hivyo.
Hatimaye.
Hao ni TRC kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11, kesho kutwa tu hapo tutaanza safari za treni za mchongoko, na kama alivyotuambia hapo kwamba zitaendelea kununuliwa nyingine kadiri muda unavyozidi kusonga mbele. Yote hii ni kuboresha huduma katika mradi huu ambao umeanza katikati ya mwaka huu, ambao pia unalenga kuunganisha mikoa mbalimbali ya Tanzania na katika nchi jirani. Tunakamilisha hivyo na muda si mrefu tutaangalia kwenye mitandao kuna nini.